Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo nitasoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 56 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na mabinti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Tunaona anaongea kwa habari ya kuwapa jina, kumbukumbu ya jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Anasema kumbukumbu ya jina lililo jema. Tunaona maandiko pia yanaeleza katika kitabu cha Mithali. Ukisoma Mithali sura ya 22 mstari ule wa kwanza anasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya jina, huku anasema atakirimiwa jina, jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Halafu huku anasema ni heri jina jema. Maana yake jina jema linaonyeshwa kwamba ndilo lenye thamani kuliko vitu. Jina jema linaonekana lina thamani mbele za watu. Ukipewa jina na mali, chagua jina, ndio maana yake. Anasema ukipewa jina jema lina thamani kuliko mali nyingi. Sasa tukiangalia katika maandiko, Mungu pia amekuwa akiwakirimia watu majina. Tukianza na Yesu Kristo mwenyewe, Mungu alimkirimia jina. Angalia kazi yote ya msalaba iliyoendelea pale kuukomboa ulimwengu. Alichokifanya Mungu ni kumkirimia jina lipitalo majina yote. Alafu anasema nguvu ya jina, kwamba ndani ya hilo jina ndiko ambako kila goti litapigwa la vitu vyote vya duniani na mbinguni, na kila jina hilo atakayelikiri mtu awaye yoyote, hilo jina mtu atakayelikiri ataokolewa. Jina, jina. Kwa hiyo alipewa thawabu ya jina katika ulimwengu wa roho. Sasa tukiangalia pia katika ulimwengu wa roho nguvu ya majina, Mungu mwenyewe amekuwa akijitambulisha kwa watu wake kupitia jina. Musa anamuuliza Mungu, nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie ya kwamba ni nani aliyenituma? Akasema kawaambie niko ambaye niko amenituma. Halafu anajitambulisha mbele zao tena kama Yehova. Ndani ya lile jina ipo nguvu, ipo neema katika kila jina. Na ndio maana kuna nyakati alijidhihirisha kwa wana wa Israeli kama Jehova Rafa. Ndani ya lile jina kuna neema ya uponyaji, kuna uzima. Na kuna nyakati alijitambulisha kama Jehova Shalom. Ndani ya lile jina unaona kunayo amani, kunayo amani. Kwa unakuta jina lilikuwa lina neema yake. Jina lilikuwa ni la muhimu kuliko chochote. Kwa ilibidi litangulie jina kabla ya mtu. Jina ndilo lina thamani zaidi. Tumeona Mungu hata kwa wale watu ambao alikuwa akitaka ku upgrade katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili, alikuwa na upgrade jina la mtu. Tunaona Mungu akibadilisha majina ya watu. Tunaona Mungu akimbadilisha Ibrahimu. Kabla ya hapa alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akamwambia hapana, nataka nikuweke kuwa identity ya mataifa, nataka nikuweke kuwa baba wa dunia hii, baba wa imani, nataka nikubadilishe hili jina, naanza kushughulika nalo. Mimi sijui picha ya Ibrahimu ilivyo, lakini unaweza ukaelewa picha ya kiroho iliyo katika nguvu ya jina, kwamba sasa hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu.
Anaambiwa sasa hautaitwa Yakobo na kubadilisha jina, utaitwa Israel. Sio kwamba ilikuwa ni fashion, bali kulikuwa kuna neema katika majina ambayo Mungu alikuwa akiwapa watu wake. Hata mimi na wewe leo tunapewa jina. Yani ukiwa unaenda kufanya biashara, umeshaona watu wakisema ya kwamba yule anauzia jina yule. Unakuta jina limetangulia kuliko product. Kwa unakuta mtu anauziwa jina kiasi kwamba hana hata muda wa kukagua ubora wa bidhaa, kwa sababu jina lina nguvu kuliko kukagua ubora wa bidhaa. Na ndio maana watu sasa wanasema jamani, jina limeshakuwa kubwa, hebu na bidhaa basi iwe bora. Yani at least ile bidhaa ionyeshe inawiana kidogo na lile jina. Kwa jina limeanza kuwa kubwa kuliko bidhaa. Kwa katika ulimwengu wa roho tunahitaji jina. Katika ulimwengu wa mwili tumeona watu wakiongeleshwa majina yao, watu wakisemeshwa kwa habari ya nguvu ya jina. Na ndio maana hata katika ulimwengu wa kawaida kabisa kuna jina likitajwa, unaona nguvu ya lile jina. Unajiuliza, hii kauli imetoka kwa rais, hii kauli imetoka kwa waziri mkuu, hii kauli imetoka sio kwa spika. Yaani kuna namna majina yana nguvu. Zile wale watu ambao wanadili sana na masuala hayo wanajua protocol zake zinavyoenda. Unajikuta mtu anajua jina likitajwa, jina la mtu fulani likitajwa, sitakiwi kubishia. Yaani leo hii chochote kinachoongelewa na jina la mtu fulani, kuna namna hutakiwi kubishia kwa sababu ya protocol. Jina lile limebeba nguvu. Sasa katika kazi yako unahitaji Mungu akupe jina katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hapa anasema hivi, atawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Na akasema ni heri jina jema kuliko mali. Kwa sababu gani? Sio kwamba mali hazifai, lakini mali zinakuja kwa jina jema. Mtu ukiona anauza sana, ujue ana jina jema. Kuna nyakati unakuta mtu anaenda kununua sehemu fulani kwa sababu tu ya jina la mahali pale. Watu wanaona kabisa kwamba hapa kuna bidhaa nzuri. Ukimuuliza, unazijua hizo bidhaa? Hajui, lakini jina ametambulishwa kwamba kuna mtu fulani pale Kariakoo anaitwa mtu fulani, ukifika kuna duka fulani la mtu fulani. Yaani unakuta jina linatangulia kuliko bidhaa kwa sababu ya jina. Kwa yule mtu hata akiuza bidhaa za kawaida, imradi jina limeshakuwa jema, jina limeshakuwa kubwa, mtu hata akiuza bidhaa mbaya, jina linambeba. Na ndio maana sasa shetani huwa anashughulika na jina. Akitaka kukuharibu wewe, anaanza kulichafua jina lako. Akitaka kuharibu ndoa yako, anaanza kulichafua jina lako kwa mume wako ama kwa mke wako. Akitaka kuharibu uchumba wako, anaanza kuchafua jina lako kwa mchumba wako, analichafua. Mchumba wako ghafla anakuona wa kawaida, jina linachafuliwa, na jina likishachafuka ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo linaanzaga kuchafuka jina. Sasa tunataka twende mbele za Bwana, tumwambie Mungu tunaomba atupe majina kwenye kazi tunazozifanya. Bwana akupe jina kwenye biashara unayoifanya. Bwana akupe jina kwa mwenza wako. Bwana akupe jina kwa mchumba wako. Bwana akupe jina kwenye familia yako. Unakuta tu kwenye familia kuna mtu fulani hivi anajulikana jina lake, akiongea mwambie jamani, tunamsikiliza mtu fulani aseme. Jina lile ni jina, sio body, sio mwili, ni jina. Kwa hiyo tunataka Mungu akupe jina, na ndio maana shetani anaweza kaliharibu jina lako na wewe usijijue, ukaendelea na biashara, lakini watu wanaanza kusema tu yule anatumia uchawi tu, yule hana kitu. Ni shetani, ni propaganda za shetani kuharibu jina. Anakuambia yule bidhaa zake feki, anakuharibia jina. Akikuharibia jina, ameharibu mfumo mzima. Kama ni mfanyabiashara, umeharibiwa biashara nzima. Lakini Bwana anapolirejesha jina, Bwana anapolitengeneza jina, ameyatengeneza maisha yako yote. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa neema na rehema nyingi ambazo unaziachilia kwetu. Ninakushukuru kwa vile ambavyo unaendelea kusema nasi hata asubuhi ya leo. Mungu umesema nasi tena. Baba, ninakushukuru kwa maana lipo jina jema uliloliandaa kwa kila mtu kwa ajili ya kumbariki. Uliliandaa jina kwa Ibrahimu, ukaliandaa jina kwa Sarai, ukaliandaa jina kwa Yakobo, Ukaliandaa jina hata kwa Yesu mwenyewe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Roho Bwana, jina, jina, jina kwa ajili ya maisha yetu, jina kwa ajili ya kazi za mikono yetu, jina kwa ajili ya mahusiano yetu, jina mahali tuingiapo na tutokapo katika shughuli mbalimbali, jina hata mtaani ambapo mtoto wako wewe ananisikia yupo, jina kwenye familia. Mungu uliye hai, tunaomba ukatupe jina. Umesema heri jina jema, na wewe umesema utatupa jina jema lidumulo wala halitakatiliwa mbali. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya jina, ukatutengenezee jina, ukampe mtoto wako huyu jina, usilipoteze jina lake, usiliachilie jina lake liharibiwe na adui. Mahali adui ameharibu jina lako, mahali adui ameharibu majina ya watoto wako hawa, Mungu uliye hai, ninaomba neema yako Jehova, mtoto wako mahali jina lake limeharibiwa, adui amecheza na jina lake, ameliharibu jina lake, amelitangaza vibaya jina lake, limeanza kusikika vibaya jina lake, jina lake limeanza kuonekana kama halina faida, jina lake limeanza kuonekana kama halina maana, jina lake limeharibiwa kwa mume wake, kwa mke wake, jina lake limeharibiwa kwenye biashara. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali shetani ameharibu jina lako, ninaamuru sasa katika jina la Yesu adui aondoke. Ninamwomba Bwana sasa alitengeneze jina lako katika jina la Yesu. Ninamwomba Bwana sasa alitengeneze jina lako kwenye mioyo ya watu ambao wamepata taarifa mbaya ya jina lako. Bwana akatengeneze jina lako likatambulike tena, jina lako likasikike kwa uzuri, jina lako likawe jema. Ninaharibu mipango ya adui inayoharibu jina lako leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana umetenda tayari. Jina la mtoto wako huyu linaenda kusafishika leo. Unaenda kumpa neema leo, unaenda kumpa kibali, jina lake likatengenezwe leo, akapate neema kwenye uchumba wake, kwenye ndoa yake, apate neema mtoto wako huyu kwenye biashara yake, apate neema mahali popote alipo, kwenye nyumba yake, kwa mwenza wake, apate neema kwa watoto wake, jina likatengenezwe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au utaachilia sadaka yako kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Nataka mtu mmoja akashuhudie mara baada ya maombi haya. Wewe uliyesikia maombi haya ukaachilia sadaka yako, nataka uangalie. Lazima tuwe observer kwamba tunaangalia, tunachunguza baada ya maombi ya jina kutengenezwa nini kinatokea. Nataka angalia biashara zako, nataka angalia familia yako, ndoa yako. Kuna kitu nataka ukiangalie, utaona neema, utaona nguvu ya jina jipya. Mungu wangu akubariki sana. Basi uwe na wakati mwema. Amen.